Hii ni Bombastic Agency Afya Tip, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kutazama ugonjwa unaojulikana kwa jina la tezi dume. Tutakwenda kujifunza chanzo, dalili na nini maana ya tezi dume. Kwa hiyo tutajifunza kiundani kidogo kuhusiana na ugonjwa wa tezi dume. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mafunzo haya, lakini nikuombe tu, kama wewe ni mgeni au ni kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, basi usisahau kubonyeza alama subscribe na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu pale zinapojitokeza. Karibu sana na ungana nami mwanzo mpaka. Awali ya yote, kwa kuanza, ningependa nikujuze nini maana ya tezi dume. Tezi hii kitaalamu hufahamika kama prostate gland. Hii ni tezi inayopatikana katika mfumo wa uzazi wa kiume. Tezi hii inapatikana jirani na kibofu cha mkojo na mirija ya mkojo. Tezi hii ina kazi ya kuzalisha majimaji ambayo hubeba mbegu za kiume. Majimaji haya ndiyo yale yanayotoka pale mwanaume anapofika kileleni. Hivyo tezi hii ni muhimu sana katika mfumo wa kizazi wa mwanaume. Tezi hii sio kubwa sana, inapatikana sentimita zisizozidi 5, lakini tezi hii hukua kadri umri unavyokwenda. Kwa ufupi wa maneno ni kuwa tezi dume ipo chini ya kibofu karibu na shingo ya kibofu na imezunguka mirija unaotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kuja nje. Hivyo mkojo unapotoka kwenye kibofu hupitia katikati kwenye tezi dume ukiwa kwenye mrija wa urethra. Urethra ndio mrija unaotoa mkojo kutoka kwenye